ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqina wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Qala subhanahu wa ta'ala: wad'uhu mukhlisina lahu ad-din, wad'uhu mukhlisina lahu ad-din. Tuko katika kukumbushana sababu ambazo zinaweza kukusaidia wewe na kunisaidia mimi katika kuitikiwa dua. Na sababu ya nne ni at-tauba warujuu ila Allah. At-tauba ni kutubia na kurudi kwa Allah. Kama huku nyuma tulivyosema, sababu ambazo zinafanya dua zetu zisiwe ni zenye kuitikiwa na Allah, kujibiwa na Allah, ni madhambi. Kwa hivyo kutubia ni kujiondosha, kujivua katika haya madhambi, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuyakinishia ya kwamba tunapotaka msamaha kwake, tunaporudi kwake kwa kutubia, Allah Jalla Jalalu atakuwa ni mwenye kutusamehe, na aliyetubia ni kama ambaye hana madhambi, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ni At-Tawwab. At-Tawwab yani ni mwenye na Al-Ghaffar na Al-Ghafur, ni mwenye kusamehe mno madhambi. Sasa at-tauba, fa innal maasi, hakika maasia, wadhunubi, na madhambi, min al-asbab ar-ra'isiyya li hajbi du'a. Madhambi na maasi ni miongoni mwa sababu za msingi za kuzuiliwa sisi katika kuitikiwa dua. Fayambaghi al-adda'i an yubadiru litauba wal istighfar. Kwa hivyo inatakiwa kwa mwenye kuomba awe ni mwenye kufanya haraka upesi ya kurudi kwa Allah na kuomba msamaha kabla duaihi, kabla ya dua yake. Yani kabla, angalia wewe unapotaka kumuomba Allah, ule wakati ambao utamuomba, je, leo tuseme leo asubuhi mimi au jana nilifanya madhambi, nataka kumuomba Allah, kuna madhambi yoyote ambayo nifanya? Kuna makosa yoyote ambayo nimemkosea Allah? Kuna makosa yoyote ambayo nimemkosea mwanadamu? Niombe tauba kwa Allah, nirudi kwa Allah ili Allah anisamee, ndio nimuombe Allah. Kama mfano ni kwamba raddu almadhalim ma'a tauba, kurudisha ulichokidhulumu pamoja na tauba. Ulikuwa umechukua pesa za mtu hujarudisha, ulikuwa umetaka ukabakia nazo hujarudisha zile pesa, na pengine katika fikra yako umewekania kwamba mimi sitazirudisha hii pesa, na unataka kumuomba Allah, rudisha pesa, umuombe Allah, rudisha kile ulichokidhulumu. Kisha unapomuomba Allah, al-i'tirafu bidhambi wal-istighfaru minhu, ni kuweza kutambua kwamba mimi nimemkosea, mimi nina dhambi, kwa hivyo ndiyo nataka msamaha wa Allah. Wal-i'tiraf bin-ni'ma washukr, na vile vile kutambua zile neema ambazo umepatiwa. Unaweza kuwa kweli huna kazi, lakini una afya, uko katika hali ya uhai, si mgonjwa.
Kuna mwingine ana kazi lakini ni mgonjwa, yuko kitandani. Kuna mwingine hawezi kwenda kazini kwa sababu ni mgonjwa. Wewe angalau unaweza kutoka ukamenyeka yani. Kwa hivyo tambua ile neema ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupatia na umshukuru Allah kwa ile neema. Na tukumbuke ile aya Nabii Allah Nuh, Allah Subhanahu wa Ta'ala anamnukuu Nabii Allah Nuh pale anaposema faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, katika sura Nuh. Nikawaambia watu wangu, istaghfiru rabbakum, mtakeni msamaha Mola wenu, innahu kana ghaffara, hakika yeye ni mwingi wa kusamehe. Na al-istighfar inaleta natija ambayo ni kubwa. Yursili samaa alaykum midrar wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Ni kwamba mnapoleta istighfar kwa wingi, Allah Subhanahu wa Ta'ala atateremsha mvua. Yursili samaa alaykum midrar, mfululizo. Wa yumdidukum bi amwalin wa banin, atawapatieni nyinyi mali na watoto. Wa yaj'al lakum jannatin, na atawajalieni nyinyi mabustani, wa anhara, na mito. Kwa hivyo istighfar nayo ina natija ambayo matokeo yake ni mazuri. Kwa hivyo pamoja tunapomwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuwe ni ikiwa tumedhulumu turudishe kile tulichokidhulumu, kisha tutambue ya kwamba tujue, tutambue ya kwamba tumemkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuombe msamaha kwa yale makosa tuliyofanya, na vile vile ikiwa tuna neema, na taban tuna neema ambazo ni nyingi, tuzitambue zile neema na tumshukuru Allah, kisha tumuombe Allah, na pasi na shaka yoyote Allah atakuwa ni mwenye kutuitikia. Mpaka katika ukumbusho wetu mwingine kutoka kwetu ni kusema subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.